Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo mtoto wa Mungu. Shalom. Kwa namna ambavyo Mungu amekuwa akionyesha upendo kupitia mtumishi wake Nabii Sanga kwa kuwafikia watu wenye uhitaji bila kujali dini wala itikadi zao, upendo huu usio na mipaka ulipelekea Sheikh mkuu wa Wilaya ya Kyela kutamani kukutana na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga. Wakati wa ibada ya utoaji iliyofanyika tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2021, siku ya Pasaka, kwa wazee zaidi ya 200 wilayani Kyela, shehe huyo alikuwa na haya ya kusema. Baba, shikamoo.
Marhaba, ujambo eh?
Jambo, hongera sana.
Ndio, amina, asante baba. Habari zenu tu?
Nzuri sana.
Mungu bariki.
Unaitwa baba nani?
Naitwa Nuhu Kakumbo Mwafulango. Natokea hapa hapa Ndandaru. Ndio bwana.
Hebu tueleze, wewe ni umetambulishwa kwamba ni shehe mkuu katika wilaya hii ya Kyela.
Vipi? Ndio bwana. Ndio. Ndio bwana.
Tunaomba utueleze kitu gani hasa ambacho umejifunza wewe kama kiongozi wa dini kwa hili tukio ambalo limeweza kutokea siku ya leo.
Hivi kwa siku ya leo manake nimeitwa ghafla haraka haraka. Nimeitwa na viongozi wangu kuja hapa na nakuja kukuta halaiki ya watu. Basi ndio haya nayapata hapa, kana kwamba ameleta msaada kwa wazee kama sisi na wengine ambao ni walemavu na kadhalika, na wengine ambao waliofiwa na waume zao na wake zao vile vile wapo hapa, basi wanasaidiwa. Nasema Mungu ajalie, amjalie huyo mwenye kuweza kufanya hayo, Mungu amsaidie inshallah. Pale anapotoa Mwenyezi Mungu anarejesha kurudisha kuwa pala zaidi ya yale aliyoyafanya. Wana huruma sana kutusaidia sisi ambao tusiokuwa na uwezo wa aina yoyote ile. Tunashukuru sana imani hii, Mungu azidishe. Mungu ampe imani ya kuzidisha mara kwa mara iwe hivyo, kwa sababu tumeachana. Kuna wengine kwa siku mzima hali chakula anakuja kula mara moja tu jioni, mwingine ndio analala njaa, lakini unaona ameweza kuleta imani kwamba sisi tuwe kumbukumbu kwake huyu bwana, na ndio maana tunamuombea kana kwamba Bwana Mungu akupe umuri, Mungu akupe, akuzidishe imani yako izidi, na pia akupe afya njema, na pia vile vile humo unamzunguka zunguka huko na kule, Mwenyezi Mungu akulinde vyovyote vile, akufikishe mara pale unapokwenda, akufikishe salama na amani. Mungu abariki, tunaomba mwisho mwema. Amin.
Asante sana.
Amin.
Kama ambavyo umeweza kusikia mpendwa mtazamaji, huyu ni shehe, ni kiongozi wa dini nyingine, lakini amepata neema ya kuweza kuhudhuria zoezi hili linalofanyika mahali hapa. Tunarudisha sifa na utukufu kwa Mungu. Anazidi kusisitiza ule ule upendo ambao tumekuwa tukisisitizwa na ambao umekuwa ukionyeshwa siku ya leo mahali hapa. Asante sana na endelea kufuatilia vipindi vyetu.
Hii hapa umenipa namba
Na mara baada ya ibada ya utoaji alikutana na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kama ulivyoniachia barua kwamba nifikishe kwa mtumishi, kwa sababu alishaanzisha, alienda kwa mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuomba msaada wa shilingi 200,000 akapatiwa matibabu ya macho. Macho ndo yale, ili moja walilitoa, lingine pia lilobaki linamsumbua. Wamesema akafanyiwe upasuaji wa jicho Mbeya Rufaa. Kiasi kinachohitajika kwa ajili ya upasuaji ni 200,000. Sasa walimwandikia ofisi ya mkuu wa wilaya kumpa hela, walimwandikia barua. Hii barua inatolewa na serikali kwa ofisi ya mkuu wa wilaya, inampa mamlaka ya kuchangisha hela kwa mtu yeyote anayemfahamu. Kwa hii barua hataonekana kama ni tapeli. Kwa hiyo ndo amechangisha kwa watu 11 kiasi cha shilingi 58,000. Watu 11 wamemsaidia shilingi 58,000. Bado anahitaji kiasi cha 142,000 ili akamilishe 200,000 aende Mbeya yeye pamoja na mke wake hapa akafanyiwa upasuaji arudi Kyela.
Mzee wangu, kwanza pole sana. Pole sana. Asante. Nimepata barua hii hapa. Ina maana ni kiongozi pia wa watu. Lakini Wa dini pia vile vile.
Mungu abariki.
Na Mwenyezi Mungu katika kitu anachokizingatia ni upendo, kwa sababu sisi sote ni waja wake. Unapungukiwa wewe, mimi napo ninakupa wewe hapa. Kwa hiyo mimi kupata barua hii nilichukulia kwa uzito sana sana, kwa sababu Mungu wetu ni mmoja, Mungu ni wa wote wenye mwili. Hakuna Mungu mwingine zaidi ya Mungu muumba mbingu na nchi. Hakuna Mungu mwingine zaidi ya hapo. Kwa mzee wangu, nilipata taarifa hii ya kuhusu tatizo lako la macho, mimi nimelipokea kwa uzito sana, na hasa nilipotambua kwamba wewe ni shehe mkuu wa wilaya
Amin.
Ya Kyela.
ya Kyela, wilaya ya Kyela. Kwa nilipopata barua hii kutoka kwa diwani, sijaipuuzia. Umeona, nikaguswa sana.
Asante. Amin.
Kwa hiyo siwezi kuondoka hapa bila jambo hili kulibeba kama la kwangu.
Asante sana.
Lakini kitu ambacho ninachoomba tu mzee ujue kabisa kwamba anayefanya hivi si mwanadamu bali ni Mwenyezi Mungu aliyekuumba wewe.
Mwenyewe baba, ni kweli.
Kwa sababu hakuna mwanadamu anayeweza kumsaidia mwanadamu wenzie isipokuwa na Mungu ndani yake.
Ni kweli baba.
Kwa hiyo hata mimi ni Mungu ameniambia usiondoke hapa bila huyu shehe mkuu kuweza kumsaidia.
Mungu akujalie baba.
Kwa hiyo tuko pamoja sana, na mimi nitakupatia kiasi chote cha 200,000 mbali na hii umekwisha.
Amina.
Mungu akuzidishie ulipotoa.
Nilikwenda kuhudhuria makao makuu Dar es Salaam kwa Mufti. Jicho lilikuwa linaona kabisa.
Ilikuwa zima
Sindano akakamia dawa ikaoza. Baada ya kuoza ikabaki bovu, ndio sasa limeingia giza.
ilikuwa zima kuliko hata lile lilobaki sasa. Mpaka sasa hivi miaka 7.
Tano ilikuwa 13.
Ni muda.
Hela hii hapa mzee wangu, shilingi 200,000.
Barakallahu. Asante sana. Mungu akubariki.
Nashukuru baba. Mungu akubariki.
Mungu awabariki. Mungu asimamie kheri na baraka njema.
Asante baba. Mungu akuzidishie ulipotoa baba.
Asante sana. Zaidi ya haya zaidi, Mungu awazidishie amani, rehema na baraka njema.
Kufungulie milango ya riziki. Nashukuru baba. Asante.
Amen.
Tunaomba mwisho mwema.
Amen.
Mungu atusaidie tuwe kitu kimoja.
Amen. Amen.
Sisi tumetoka kwa baba yetu Adam na mama yetu Eva, anaitwa Adam Hawa. Tumetoka kumoja.
Amen.
Tunakokwenda tunakwenda kufika mahali kumoja wote, ila tu yule atakayejitaka kujitoa mwenyewe kwamba mimi nakwenda huku, haya.
Amen.
Lakini Mungu ana huruma sana na sisi. Pendaneni, muwe kitu kimoja.
Amen. Amen.
Kwa nguvu za Mungu nyinyi mmeujua uchungu wa sisi binadamu. Mungu awasaidie. Mungu awasaidie.
Upendo ndiyo njia pekee ya kumwonyesha Yesu Kristo uliyembeba ndani yako. Atukuzwe Mungu kwa kujidhihirisha kwa njia ya upendo kupitia mtumishi wake Nabii Sanga. Shalom.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.